Uislamu umelinda maslahi ya mtu anayekopesha. Katika sheria ya Uislamu kuna wakati unaweza ukakopesha dala 1,000, lakini wakati ya kulipisha na kuja kulomba dala 1,200 tahta dhilli shar'i, chini ya kimvuli cha sheria na Qur'ani na Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba nipatie dala 1,200 pamoja na kuwa nimekupatia dala 1,000, tena uko chini ya sheria na chini ya misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali gani ndugu zangu Waislamu?
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهدي الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات ربي وسلامه عليه هو وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الناس، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غفورا رحيما. Ndugu zangu Waislamu, tunaanza kumsifu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsifu, tunamhimidi, tunamshukuru, tunamwabudu, tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na uwezo, ambaye hana mshirika wala hahitaji yoyote katika uendeshaji wa ufalme wake. Rehma na amani zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya malipo. Waislamu hatuna budi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa hao kwa rehema zake na huruma yake. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, naihusia nafsi yangu dhaifu, naihusia nafsi yangu yenye mapungufu, bila kusahau nafsi yenu. Tumuche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuzipate sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo ndiyo kufaulu kwa dunia na akhira. Ndugu zangu Waislamu, madha fina leo, leo tuna maudhui gani? Tulipoangalia hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu na tukatembelea mafuhumu ya hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa anatuelezea sisi wanadamu, ya ibadi inni lam akhluqukum liatakathara bikum min qillatin, ewe wanadamu, sijakuumbeni nyinyi kwa sababu mimi ni mpweke, alafu naumba wanadamu wengi ili nipate kujifariji kwa sababu ya wingi wenu. Wala liastaina bikum ala shay'in ajiztu minhu, wala sijaombeni wanadamu kwa sababu muje munisaidie kwa kitu ambacho nilishindwa huko kitambo kukifanya. La wallah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea anasema, wala lijarri manfa'atin wala lidaf'i madarra, sijakuumbeni wanadamu kwa sababu mje muniondolee madhara niliyokuwa nayo au mniletee manufaa fulani. Hapana, lakini wanadamu niwaombeni kwa ajili ya kuniabudu, kwa ajili ya ibada. Hii mihwar, hii sentensi ndugu zangu, ikatuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji yoyote. Ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, enyi wanadamu nyote ni madhalifi, ni mafakiri, ni maskini kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, wallahu huwal ghaniyyul hamid, na Mwenyezi Mungu ndiyo tajiri mkwasi mwenye kusifiwa Allah tabaraka wa Ta'ala. Huyo ndiyo Allah tabaraka wa Ta'ala. Akasema pia katika suratu Al-An'am ya kuwa qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri as-samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa la yut'amu. Je, ni Mungu gani tena?
Ni nani tena zaidi ya Allah nimfanye kama kiongozi wangu, kama mwelekeo wangu ninapokuwa na shida, kama tajiri wangu, wa huwa yut'imu wala yut'am, ambaye anailishiza Allah subhanahu wa ta'ala, wala yeye Mwenyezi Mungu alishizwe, hana haja na mwanadamu yote. Ikatuonesha kuwa kinyume na haya, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, waja wote wana matatizo na wana haja zao, kila mtu anamhitajia mwenzake. Wewe ni tabibu, lakini unahitajia fundi kwa sababu ya kutengeneza nyumba yako. Wewe ni fundi, lakini unahitajia tabibu kwa sababu ya afya yako. Kila wanadamu sote tunahitajiana, hakuna ambaye amekamilika. Kutokana na mihwar na sentence kama na hii, tukaona tuzungumzie jambo muhimu sana, pamoja na kuwa kathira minan nasi anha ghafilun, watu wengi sana wameghafilika nayo, ala wahiya maudhu' alqard au ad-dain. Tutazungumzia maudhui ya deni ama mkopo katika Uislamu, na ni ipi muono na mtazamo wa Kiislamu kutokana na jambo kama na hii. Ndugu zangu Waislamu, hapana shaka ya kuwa jambo la deni, ndugu zangu Waislamu, ni jambo lizito kabisa katika Uislamu, pamoja na kuwa watu wengi sana wameghafilika nao. Kuna watu ambao wana madeni, lakini kwa sababu la'allahum yastasghiruna, yawezekana ya kuwa wanaidogosha jambo la deni, tayari wameshasahau ya kuwa ana deni, anadaiwa na mtu fulani, amesahau kabisa. Lakini katika Uislamu, ndugu zangu Waislamu, ni jambo likubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanadau almawazina alqista liyawmi alqiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a, mizani ya ukweli na uadilifu itawekwa siku ya Kiyama, hakuna ambaye atakayedhulumiwa. Bimaana kama ulikuwa na deni ya mwenzako hata santime moja, kikoroti moja ya franga, utairudisha siku ya Kiyama. Bimaana ni jambo likubwa kabisa katika sheria yetu na dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, imekuja katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa aliingia katika msikiti akakutana jeneza liko hapo mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema, akapiga hatua ya kwanza, akapiga hatua ya pili, anatafuta kumsalia maiti kutoa takbir, lakini akashusha mikono akauliza, hal alayhi dain, huyu mtu ambaye tunatafuta kumswalia saizi iko na deni? Masahaba akasema ndiyo, yuko na deni ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka akasema, sallu li akhikum, msalieni ndugu yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasalia jeneza mtu ambaye kuna deni. Tazama Uislamu, hadi alipiwe deni kama na hiyo. Siku nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika msikiti, anakutana jeneza kama ilivyokuwa ada yake sallallahu alaihi wasallam, anauliza kama hii maiti na haki, wakamwambia kuwepo na deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwa sababu hawezi akasalia jeneza ambayo kuna deni. Akasimama sahaba anaitwa Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akamwambia ya Rasulullah, alayya dainu, mimi ninachukua dhamana ya kumlipia maiti deni aliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasalia hiyo jeneza. Subhanallah, baada ya siku mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwelekea Abu Qatada, anamwambia Abu Qatada, madha fa'alta bidinarain? Abu Qatada, ulifanya nini kwa ajili ya deni ya huyo marehemu? Abu Qatada akamwambia, ya Rasulullah, taghafaltu, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimeghafilika, nimesahau shughuli zilizokuwa nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fanya mbio ulipe hiyo deni. Alipolipa hiyo deni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alana alana baridat jilduhu, sasa hivi ngozi ya huyu marehemu imekuwa baridi kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaanisha ya kuwa mwili wa marehemu umefarijika sasa na hiyo deni kulipiwa. Tazama ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la kawaida kweli? Ikaja sheria katika Uislamu, yule atakayefariki marehemu amekufa, kabla ya kugawa urithi ya marehemu, lazima sheria inakwambia unazingatia mambo matatu, alafu ndio urithi unakuja kabisa katika nukta ya mwisho kweli kweli. Sheria ya Uislamu inakwambia jambo la kwanza, lazima kabla ya kugawa urithi maiti alipiwe deni yake kutokana na mali aliyoiacha, ikituonesha na kutuzingua ya kuwa
Sio kila alichokiacha marehemu ndio kinaitwa urithi. Urithi ni nafasi ama urithi ni kiwango miongoni mwa viwango vya mali aliyoviacha marehemu, lakini urithi sio mali ya marehemu yote ndio inaitwa urithi. Kabla ya kuanza kugawa urithi, tunaangalia kwa yuko na deni, ana deni ya fulani ya kadha, alikuwa na deni ya fulani ya kadha. Tunatosha kwanza katika mali yake, tunamlipia deni. Jambo la kwanza ni deni linazingatiwa, na hili deni maulama radhiyallahu anhum wa rahimahumullah wa hafidhahumullah wakatuonesha kuwa deni zinagawanyika katika vifungo viwili. Kuna dainullah, kuna deni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu marehemu amefariki, lakini alikuwa na uwezo, kwa sasa miaka 10 hajatoa zaka. Kabla ya kugawa urithi, tunaingia tunapiga hesabu, inatolewa zaka ambayo ni haki ya Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, waja wa Allah hafidhakumullah. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, inaangaliwa kama huyu mtu ametoa wasia, wasia ambao katika lugha yetu ya kigeni tunaita testament. Je, alikuwa na testament fulani ameandika? Na hiyo testament pia ina kiwango fulani katika sheria ya Mwenyezi Mungu, haiwezi ikavuka kiwango hiko. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema khairan alwasiya, wasia ilikuwa bora ambayo haizidi thuluthi ya mali ya marehemu. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, tunaangalia kuna haki ambazo zinazoambatana na watu wa karibu. Huyo maiti amekufa, lakini alikuwa na deni ya mahari, alikuwa anaishi na mwanamke lakini bado hajamaliza mahari. Kabla ya urithi, bado hatujaingia kabisa katika urithi, inachukuliwa pesa zake na kuwekwa na kulipa mahari ambayo aliyoiacha. Kinyume na hivyo, ndugu zangu Waislamu, ni masuhulia makubwa kabisa ambayo huyo maiti atakwenda kujibia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila ambaye aliyefariki na deni na haki za watu katika shingo lake atauliza siku ya Kiyama. Waja wa Allah, baada ya hapo wanachuoni pia wanatuambia huyo maiti anapofariki inapendeza sanda yake, sabuni yake, perfume yake, gari la usafiri litakalompeleka kwenye makbara ama kwenye jeneza litoke kwenye mali yake ya marehemu. Ikiwa hatakuwa na uwezo, ni msafiri au ni maskini, hapo tutachanga changa Uislamu. Lakini sheria inakuambia kama alikuwa na pesa, hizo hizo pesa zake ndizo zimfanyie huduma. Ndivyo inavyoelekeza sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, ile ambayo inayobaki ndiyo inaitwa urithi. Ile pesa ambayo inayobaki baada ya kutosha kwa mafasirio ambayo nimewafasiria ndiyo ambayo inayoitwa urithi katika sheria ya Uislamu. Bimaana deni imetangulizwa kabla hata ya urithi, ndugu zangu Waislamu, ikionyesha khuduratu hadha al-amr, ukubwa na uzito wa jambo kama na hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wenye madeni ambao mnachukua deni huku na huku, mkazisahau, mkumbuke ya kuwa ni masuhulia mazito sana mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uzito wa jambo hili akateremsha aya nzito kabisa, atwalu ayatin fil Qur'ani al-Karim, aya kubwa kabisa katika Qur'an, aya ndefu kabisa katika Qur'an inaitwa ayatu dain, aya ambayo inayoangalia masala ya deni. Kabla ya kuendelea, waja wa Allah, nikiwadokozea kuwa katika sheria ya Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo ambayo yanahitaji, mambo ambayo yanaendana na pesa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliacha ameigawa vizuri kabisa katika Qur'an, kwa sababu alijua kuwa ni mambo ambayo yanaleta mzozo, yanaleta ugomvi, yanaleta matatizo katika jamii. Mwenyezi Mungu mambo yote yanayohusikana na pesa ameigawa kabisa katika Qur'an, kama vile aya ya deni, kama vile aya ya mirathi. Allah Subhanahu wa Ta'ala fassala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katafsiria tafsiri iliyokuwa pana na ndefu kabisa watu waweze kuelewa. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisfu wa li abawayhi likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu faliummihi thuluth.
Mpaka mwisho wa aya hii. Ni urithi. Mwenyezi Mungu akaonesha huyu atapata kiwango fulani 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 na fulani, kwa sababu alijua ni mambo yataleta ugomvi. Ikaja katika mambo ya fai ambayo ni mambo ya ghanima na ngawira. Mwenyezi Mungu akasema, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil in kuntum amantum billahi wama unzila alayna, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu fasalahu tafsila, kwa sababu alijua ni mambo ambayo yanaweza kaleta mgawanyiko katika jamii, mambo ya pesa. Miongoni mwazo ikawa ni hii aya ya deni. Aya nzima imeteremka, ndugu zangu Waislamu, inazungumzia kutokana na deni. Na nini maana ya deni, ndugu zangu Waislamu, katika sheria ya Uislamu? Maana ya deni katika sheria ya Uislamu ni kitendo cha mtu kumpatia mali, kutoa mali yake kumpatia mwingine, ala wajhi tamaluku, katika hali ya huyo mtu amiliki. Na tunapozungumzia kumiliki, inamaanisha kuwa anayepewa deni ana ruhusa ya kufanyia hiyo deni yale anayoyataka, kwa sababu inakuwa ni miliki yake kwa muda fulani, lakini na wewe unakuwa unajinyima haki yako na kuzuia haki yako kwa muda fulani, lakini hiyo ndiyo inaitwa deni. Na baada ya ajali ama wakati kufika ambao umekubaliana, basi uirudishe mfano wake bila hata kuongeza senti moja. Hiyo ndivyo sheria ya Uislamu inavyofasiria swala kubwa la deni. Tukienda kwenye aya, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, ya ayyuhalladhina amanu. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema kuna kusikia ya ayyuhalladhina amanu, tega sikio yako, kwa sababu kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu ima akwambie ufate, au kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukataza uepukane nayo kabisa. Bimaana kuna message fulani anatafuta kupata kila ukisikia ya ayyuhalladhina amanu. Mungu anaendelea kusema idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, mnapofanya muamala wa deni ila ajalin musamma, kwenye wakati maalum. Tukisimama kwenye nukta kama na hii, tunaelewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kuwa lazima deni iwe na ajali, iwe na wakati maalum unayojulikana kabisa. Hautamkopesha ndugu yako kasema nakukopesha hii deni kwa wakati ambao atakaporudi baba. Hii haiwezekani. La budda an yakuna al-ajala musamma, la budda, ni lazima wakati iwe ni wakati wenye kueleweka kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka ajali musamma, wakati wenye kueleweka, kwa sababu zisije zikapotea haki za watu. Ikiwa utasema nakukopesha hizi pesa atakaporudi baba, bimaana ikiwa baba akikufa huku akurudi, haki yako itakuwa imepotea, kwa sababu hakurudi ulivyoandika kwenye mkataba wa deni. Ndio maana Allah akasema la budda al-ajala an yakuna musamma, mafhumu al-aya. Sawa ndugu zangu Waislamu, ninakukopesha hizi pesa wakati na kurudishia wakati nitakapopokea. Yawezekana fukuze kazi asipokee kabisa na ukawa haukupata haki yako. La budda an yakuna al-ajala musamma. Imma nakukopesha hizi pesa kwa miezi miwili, ni ajali, ni wakati ambao unaeleweka. Nakukopesha hizi pesa nitakurudishia katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhani, wakati unaoeleweka. Uislamu ulitaka kuwe uwazi kabisa katika hii muamala, ila ajali musamma. Allah subhanahu wa ta'ala akasema faktubuhu, basi hiyo mkataba iandikeni, mkataba wa deni jitahidini kuiandika. Pamoja na kuwa qatibatul ulama, jopo la maulama likaona ya kuwa anna hadha al-amra la tufidu al-wujub, ya kuwa hii amri haijamaanisha wajibu, lakini hii amri inamaanisha an-nadab, ambayo ikimaanisha hii amri inamaanisha mapendekezo. Ni bora zaidi andikeni deni ambayo mnayo fanyeni baina yenu, faktubu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema waliyaktub bainakum katibun bil adl, atakayeandika hii deni awe ni mtu mwadilifu. Kuna watu ambao wanaweza kuandika deni wakaweka maneno ambayo yasiyofahamika, ambao labda haya maneno hayakuwa yanakusudiwa na tarafu mbili na pande zote mbili. Waliyaktub bainakum katibun bil adl. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia katibu anaandika deni, wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub, wala asikatae huyo mwandika deni kuandika anapoitwa aandike, usikatae, lazima falyaktub. Hapa
Kitabu na kitabu mbili zikakutanana hapa, ikamaanisha taukid, bi maana kusisitiza kuandika deni. Falyaktub walyumli lilladhi alayhi alhaqu. Sheria ya Kiislamu ikasema basi aseme maandishi haya yatoke alladhi alayhi alhaqu, kwa yule ambaye anayekopeshwa, kwa sababu ndiye ambaye yuko mu etat de faiblesse. Hivyo ikakusudia Qur'an. Kwa hiyo yule ambaye anayekopeshwa ndio anaandika, mimi fulani bin fulani nimekubali kupokea pesa fulani, ama nimekubali kupokea mzigo fulani, kilo fulani, na sifa zake na wazni yake, kama itakuwa ni sifa na wazni, ukaitaja kwenye hiyo mkataba, ili mambo ya uwazi kabisa. Yule ambaye anayekopeshwa anaandika, walyumli lilladhi alayhi alhaq walyattaqi llaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a. Anamwambia yule ambaye anaandika pia, anasema hiyo mkataba iandike, wala yabkhas minhu shay'a, amwogope Allah subhanahu wa ta'ala, wala asipunguze kitu, labda akapunguza kwenye mavirgili, kwenye hizo nukta, wala ni 100 alafu akasema ni 90. Waliyattaqi llaha rabba, wanamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kaendelea akasema, fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan au dha'ifan au la yastati'a an yamillahu falyumlil waliyuhu bil'adl. Ya kuwa yawezekana sasa yule ambaye anayekopeshwa, bimaana anachukua deni, akawa safihi, akawa na mapungufu fulani kwenye akili, au dhaifan, au akawa ni mzee, ni mdhaifu. Mtu Allah subhanahu wa ta'ala anasema aandikiwe na msimamizi wake. Ikawa sheria ya Uislamu inatuonesha kwanza na kulinda haki ya madhaifu katika dini yetu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wastashhidu shahidaini min rijalikum. Hizi ni sheria ya Uislamu, bado aya haijamalizika. Allah akasema, na washuhudie hiyo mkataba wawili katika vijana wenu, katika wanaume, arrijali min rijalikum. Hii rijali katoa watoto wadogo, bimaana watoto wadogo hawako mashahidi katika muamala wote wa Kiislamu, wakawa arrijal bimaana watu wazima kabisa washuhudie mkataba. Fa in lam yakuna rajulain, sheria ikasema ikiwa hawatapatikana wanaume wawili, farajulun wa imra'atan, basi awe mwanaume mmoja alapofuatia wanawake wawili, wanawake wawili nafasi ya mwanaume mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'allala hadhihi al-hukm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa sababu ya hii hukumu. Fa in lam yakuna rajulain farajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, kwa sababu yawezekana mwanamke mmoja akasahau mwingine akamkumbusha. Hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria ya Uislamu kuna baadhi ya nafasi ikampatia mwanamke mwanaume nafasi mbili kuliko mwanaume. Hii ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana watu wakasema sheria ya Uislamu imemdhulumu mwanamke. La, sheria ya Uislamu haijamdhulumu mwanamke, na kuna mafasirio mengi zaidi. Kuna mafasirio mengi zaidi, lakini wakati haturuhusu kuonesha kwa nini Mwenyezi Mungu amesema wanaume wanawake wawili mwanamke wanawake wawili mwanaume mmoja. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amekusudia hivyo? Na Allah amemdhulumu mwanamke kweli? Sheria ya Allah ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutasema ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amemdhulumu mwanamke kwa sababu amemfanya yeye ndio awe nazaa anapata machungu. Tutasema hivyo kweli? Jambo la kwanza, kwa Muislamu anasikia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sami'na wa ata'na. Mwenyezi Mungu ndiye anaumba na yeye ndiye anaipanga na hakuna anayemwingilia katika mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amepanga mwanamke awe anazaa, akapanga mwanaume asiwe anazaa. Amepanga mwanamke awe na hukumu fulani, awe na mambo fulani ya kibiolojia kinyume na mwanaume. Yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yusalu amma yaf'alu hum yusalun. Haulizwi kwa nini umefanya hivi, lakini sisi ndio tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema yawezekana mwanamke mmoja akasahau, maana ikatuonyesha ya kuwa na hili jambo limethibitika katika elimu ya kisasa ya kuwa mwanamke ana adha ya kusahau zaidi ya mwanaume. Na haya mambo tunayoona hata majumbani wa kina mama zetu, namna gani wanavyokuwa wepesi sana wa kusahau. Ataweka funguo hapo anasahau hapo hapo, ataweka simu hapo anasahau simu ameiweka wapi. Hiyo ni tabia na ni natira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nao wanawake, sio maudhui. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akaendelea akasema, waashhidu idha tabayatum. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra wa la ya'ba ash-shuhada'u idha ma du'u. Hao mashahidi pia nao wasikatae wanapoitwa. Kuna watu ambao ili wao mashahidi wanalazimisha mpaka pesa.
Ili awe shahidi wa muamala fulani. Muamala kama na huu ni ibada, ndugu zangu Waislamu. Ukipewa pesa usipewe pesa, unalazimika kuja kushuhudia. Wala ya'ba shuhadau idha ma du'u, mashahidi wasikatae kuja kushiriki katika ibada hii wanapoitwa. Wala ya'ba katibun wala shahid, wala vile mwenye kuandika wala shahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika hii aya na kutuonyesha kuwa wala hakuna shida yoyote ikiwa kwenye mambo yako, kwenye mambo yenu, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaykum junahun alla taktubuha. Mwenyezi Mungu akaonyesha kuwa lakini ikiwa itakuwa ni biashara hadhira ya moja kwa moja, falaysa alaykum junahun alla taktubuha, ile haina shida, sio lazima kwanza kuandikiana. Hiyo sio lazima kwanza kuandikiana na kuuzia simu hivyo, hiyo sio lazima, biashara ya moja kwa moja. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajalihi, wala msichoke kuandika deni hata saghiran, ikawa ni ndogo, hata ni pesa 1000 ama 2000. Wala tasamu, msichoke kuandika saghiran au kabiran ila ajali, ikawa ni ndogo ama nyingi, ila ajalihi, kwenye muda wake maalum. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya nzima inatuonesha namna gani ya muamala wa dini. Ma ajmala hadha din, hii dini na uzuri gani? Hata dini inatufundisha, hata mambo ya kukopeshana Uislamu inatufundisha ndani ya Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sheria ya Uislamu ikawa inalinda maslahi pande zote mbili, inalinda maslahi ya dainu na almadini, inalinda maslahi ya yule ambaye anayekopesha na yule ambaye anayekopeshwa. Uislamu ndugu zangu Waislamu ikalinda maslahi ya yule ambaye anayekopeshwa, yule ambaye anachukua pesa za deni, ikalinda maslahi yake. Uislamu ikasema wa in kana dhu usratin, yawezekana mtu akakopesha pesa, lakini kwa bahati mbaya maisha yake yakabadilika, kazi yakafukuzwa, mambo hayakwendi. Wa in kana dhu usra, akawa kwenye matatizo kabisa, hawezi akajitoa. Fanadhiratun ila maisara, basi tulieni, fanadhira, mumchungeni, fanadhira, mumpatie wakati, fanadhira, mumpatie muhula, ila maisara, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapomfungulia. Lakini wa antasaddaqu, Allah kaendelea kusema, lakini atualazimishe, wa antasaddaqu, ikiwa tunaona kabisa huyu mtu ana deni, lakini kwa kweli nimechunguza maisha yake hana kabisa uwezo wa kulipa. Wa antasaddaqu, na ukawa na hiyo moyo wa kutoa sadaka, sema acha nimwachie kama sadaka, khairun lakum in kuntum ta'lamun, basi hiyo ni khairi na ni bora kwenu ikiwa mtakuwa ni wenye kujua. Uislamu ukalinda maslahi, ikalinda maslahi ya mtu ambaye anayekopeshwa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu pia ukatuonesha fadhila na faida ya mtu ambaye anayekopesha. Ikatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ya kuwa kwenye milango ya pepo kunaandikiwa hivi: al-asharatu al-hasanatu bi'ashrati amthaliha. Tendo ni moja, unafanya tendo ni moja, unalipwa thawabu mfano wa 10 mara 10. Lakini kuna mlango mwingine wa sadaka, wataingia wale ambao wenye kutoa sadaka. Ikaandikiwa hivi: walqardu, yani mkopo, bi thamaniyati asharati amthaliha, ni mfano wa 18. Bimaana mkopo ni juu ya sadaka, mkopo ni sadaka na juu ya sadaka. Uislamu ukatuonesha na kutulazimisha kusaidiana katika kukopeshana, ikiwa hali itakuwa ni yenye kutulazimisha kufanya hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ikatuharamishia, ikiangalia maslahi ya watu ambao ni madhaifu, ikatuharamishia kuacha pesa, kurimbikiza pesa pasina kuzitumikisha. Ikiwa utarimbikiza pesa pasina kuzitumikisha, unalipwa, unaombwa kulipa taksi katika Uislamu. Walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda, wale ambao wanafanya kanz, wanaweka tu, wanarimbikiza adhahab wal fidda, dhahabu na fedha, ikimaanisha pesa. Alaysa kadhalik? Wala yunfiquna fi sabil, lakini wao hawatoi, hawasaidie.
Fabashirhum bi'adhabin alim, wabashirieni kwa watapata adhabu iumizayo. Pesa sio za kuwekwa, pesa lazima zizunguke. Likai la yakuna dulatan baina al-aghniya minkum, isiwe pesa yenye kutembea katika baadhi ya watu, lazima zizunguke kwa watu. Kopeshaneni kwa wema na ihsan, hakika hiyo ni kheri iliyokuwa bora kabisa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, hakika yeye ni msamehevu na ni mrehemevu. Alhamdulillahi rabbil alamin la rafi'a lima qaddar wa la radda lima qada. Usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina wa habibana Muhammad ibn Abdillah karim shajaya latif al-khitab wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, hakika maudhui ni mapana sana, lakini muda ni mdogo kabisa, lakini tutajaribu kumalizia nukta kama hii, maslah ya mkopesha na mkopeshaji katika sheria yetu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu katukataza pia na kutuonyesha kuwa kukopesha ni ihsani, ni tabarru, ni kusaidia, lakini kukopesha si kugandamizana, si kugandamiza ndugu yako, kwa sababu hakuna yote isipokuwa anahitajia. Nchi inakopesha, nchi zinakopesha, masani, kampuni mbalimbali zinakopesha, watu kawaida wanakopesha, bi maana ni jambo adi, ni jambo la kawaida. Waja wa Allah, Uislamu kakataza sasa kukopesha pia, alafu kataka faida katika huyu mkopo uliopokea. Ikaja kanuni ammatun mutarrada, ikaja kanuni ambayo hiyo kanuni ni ya kila wakati wala haibadiliki, inakamata misingi yote na hali zote, ya kuwa kullu qardin, kila mkopo, jarra naf'an, ambao itakuwa ndani yake kuna faida, fa huwa riba, nayo ni riba. Basi mtu ambaye anayekopesha lazima ajiepushe na kitu kinachoitwa riba, kwa sababu riba mbali ya kuwa ni dhambi iliyokuwa kubwa sana, mbali ya kuwa ni dhambi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta idhni yake katika Qur'an na kusema ya kuwa yule ambaye anafanya riba, muamala wa riba, anakopesha kwa faida fulani, fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, ni vita ambayo mnajiandikia pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Mnatafuta kugandamiza maskini, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala maskini ni madhaifu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndiye mkwasi, yeye ndiye ambaye anayelinda maskini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo riba ikawa ni wizi, sio tu mkopo, lakini ni uwizi ambao wanadamu wanafanyiana katika muamalat. Na miongoni mwa mambo ambayo yameleta machafuko ya kiuchumi, ukitazama katika jarida mbalimbali mwaka 2008, machafuko ya kiuchumi katika ulimwengu, sababu yake raisiyan ya msingi ilikuwa ni riba. Kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Limadha harama alislamu riba? Kwa nini Uislamu umeharamisha riba Uislamu? Kwa sababu riba ina maana gani? Riba ina maana ya kuwa nakupatia 1000, lakini hii 1000 ikiwa mathalan riba itakuwa ni ya 20%, bimaana hii 1000 yangu au 50% ili tuweze kuelewa vizuri, bimaana inamaanisha hii 1000 yangu na kupatia, unaona hii ni 1000, sio 1000 lakini ni 1500. Ya uqala, enyi watu wenye akili, vipi mtafasiria haya mambo? Vipi mtafasiria haya mambo? Bimaana 1000 ni 1000, lakini 1000 ni 1500. Alaysa kadhalik? Bala, ndivyo ngisi mfumo wa riba unaendelea. Waislamu, acha tuulize watu ambao wanatumika katika mifumo ya riba swali moja. Billahi alaikum, nijibieni hili swali. Nimekwenda kwenye benki, nakwenda kwenye benki kuchukua mkopo wa riba, nachukua dala 1000 mathalan. Tuchukue ya kuwa asilimia ni 50, asilimia ya riba ni 50. Bimaana tunaandikiana na benki ya kuwa fulani ibn fulani amechukua mkopo wa riba dala 1000 ambayo atarudisha dala 1000 ngapi? 1050 kwenye makaratasi. Natoka kwenye benki Nachukua pikipiki, hizo pesa zinanianguka chini, pesa zinanianguka chini. Waislamu, nina deni ya pesa ngapi? Biaini alhaqiqa, kwa macho ya kawaida nimeangusha pesa ngapi? Dala 1000, lakini sio dala 1000 nimeangusha dala 1500. Tazama ndugu zangu Waislamu, mali inaongezeka biduni intaji, bila uzalishaji wote. Kwa hiyo Waislamu, tunauliza wana wa uchumi, watu ambao wamesoma uchumi, watu ambao wanao kuwa mbele katika kutetea mambo ya riba, tunauliza swali. Nilipokwenda hapo kwenye benki na kufanya hii mkataba, ilikuwa dala 1000, nikatoka nje zikaanguka. Benki inaniambia kuwa na deni ya dala 1500, wakati mimi nimeangusha dala 1000. Tayib, ni kipi kilichoongeza thamani katika hii 1000 iliyoanguka inakuwa 1500? Bila kuchelewa, Waislamu, tu katika khutba ya Ijumaa ni mkataba. Mkataba kwa sababu hiyo mali haijajizaa, sijatumika, sijafanya kazi yoyote, lakini 1000 na 1500. Bimaana inamaanisha kuwa mkataba ni miongoni mwa muashirat, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoongeza thamani kwenye pesa. Kweli mkataba mujarrad kuandika inaongeza thamani kwenye pesa Uislamu? Hakuna jibu isipokuwa hii ni wizi uliokuwa dhahir na uliokuwa wa wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaonyesha kuwa ukikopesha 100 kamata 100, ukikopesha 1000 kamata 1000. 1000 haiwezi kazidi thamani yake kwa sababu ya mkataba. Bimaana tukienda katika hali kama na hiyo, mkataba ni maandishi, mkataba pia ni maneno, yawezekana kutokana na sheria ya watu walivyojipangia. Bimaana neno inaweza ikabadilisha thamani ya pesa. Bimaana naweza nikaamka sasa nikasema 1000 ni 2000. Alaysa kadhalik? Hali ya kuwa hiyo inakuwa ni tadmir, inakuwa ni hasara kabisa katika jambo kama hilo. Jambo la pili, Waislamu, hii mikopo ya riba inasaidia katika kuongeza irtifau al-as'ar, mambo yanakuwa yanaongezeka sana. Bidhaa zinakuwa zinapanda bei kwa sababu ya riba. Kwa sababu gani, ndugu zangu Waislamu? Kwanza katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza hili jambo na akatuambia tena, Allah aliwakataza wana wa Israeli. Riba imekatazwa katika Qur'an, katika Taurat, katika Injili, katika Zabur. Wa aklihim riba wa qad nuhu anhu, na niliwakataza hao wana wa Israeli riba, lakini hawakusikia. Wana wa Israeli, Mayahudi, Wanasara, Mayahudi ambao wanamiliki mabenki leo za dunia. Mara ngapi tunapata tadmiri katika sekta kama na hii ya kiuchumi? Kwa sababu ya watu kama hao Allah aliwakataza, wa aklihim riba wa qad nuhu anhu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza, nakwenda kwenye benki nakopesha dala 1000, alaysa kadhalika? Bala, nakopesha dala 1000. Dala 1000 kwa sababu ya kufanya biashara, imma kwa riba ya asilimia 20 ama asilimia 30. Kwanza, jambo la kwanza hapo ninapokwenda kufanya biashara, bi maana nishakuwa kwanza na kihombo bila ya kuanza kazi, alaysa kadhalika? Niko na dala 1000 kwenye mkono, lakini hakikatan ile hii dala 1000 sijafanya kazi, sio dala 1000 nayoona, lakini dala 1300, hata kama sio hiyo 300. Ndio maana riba hiyo sasa. Tayib, sasa ile dala 300 ya riba itatokea wapi? Lazima nipige kichwa. Bi maana ili nipate hizo pesa za riba lazima niongeze bei kidogo ili niweze kulipa riba niliyokuwa nayo. Sasa ikiwa masanya kampuni mbalimbali zitakopesha riba, hii ni kampuni ya inatumika na inafanya kazi kutokana na mambo ya ulimo, ya kilimo. Hii inafanya kazi kutokana na mambo ya dawa. Hii inafanya kazi kutokana na mambo ya elimu. Mathalan, bei ya maharagwe itapanda kwa sababu umechukua pesa ya riba. Lazima hiyo riba waipate katika faida. Watafanyaje? Lazima wapandishe bei ya maharage kidogo ili waweze kuangalia namna gani watalipa kwenye benki. Huyu wa dawa naye lazima apandishe kidogo ili apate. Kwa hiyo bei zinakuwa ni zenye kupanda na watu wanakuwa ni wenye kudhurika kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tukiwafunulia kidogo mfumo wa riba jinsi unavyokwenda, bi maana riba ni kitendo cha kuunda mali, kutengeneza mali pasina ya kuangalia uzalishaji wowote. Mali inajitengeneza yenyewe pasina uzalishaji wowote. Ndugu zangu Waislamu, nchi inachukua mkopo Nchi inachukua mkopo kwenye Benki Kuu ya Dunia, inachukua mkopo wa riba mathalan 20%. Hizo pesa nchi inaiweka kwenye benki ya benki, bi maana Bank Central. Inapoingia kwenye Bank Central, hizo pesa mathalan ni dala tuseme tukusudie milioni 1. Nchi ina dala milioni 1 ya mkopo wa riba ambayo imechukua kwenye Benki Kuu ya Ulimwengu. Sasa hii dala 100 ambayo nchi iko nayo kama tulivyowaambieni, sio dala 100, lakini dala 100 na ngapi? Na 300,000, ambazo zile 300,000 hazionekani. Tayib, hiyo nchi inakamata sasa hiyo mkopo wa riba. Tayib, inaipatia hizi benki za kawaida, mabenki lokali, benki za kawaida zinachukua hizo pesa. Hizo benki za kawaida zitachukua pesa kwa mkopo wa 20%. Lazima nazo zipandishe kidogo kwa sababu zipate nazo faida. Itachukua hiyo pesa kwenye benki kuu ya nchi ambayo ilikuwa 20%, benki ya kawaida inachukua kwa 30% mathalan. Hiyo benki ya kawaida inachukua kwa 30%. Inapochukua 30%, nayo haitampatia mwananchi kwa 30%, lazima mpatie kwa 40%. Bimaana pesa ilitoka kule kwa 20%, hapa inafika hadi 60%. Inapofika kwa 60%, nani atakayelipa hizi asilimia zote kama sio raia ambao watakaoumwa na njaa? Unatazama ndugu zangu Waislamu, ndio maana Allah akasema fa'adhanu biharbi min Allah, fa'adhanu biharbi min Allah. Sasa nyinyi population ndio mtailipa sasa hiyo riba. Huyo ameshakopesha, imetoka huko imeingia huko. Nyinyi population ndio mtalipa hiyo riba. Alafu wakati hiyo riba inapolipwa inarudi kwenye benki kuu ya nchi. Sasa wakaona ya kuwa kumbe hakuna maana ya uzalishaji. Ikiwa tunaweza tukatengeneza pesa zinakuja, tunakopesha, alafu pesa zinakuwa nyingi. Benki kuu tena inaomba tena mkopo mwingine wa asilimia mathalan 25, inakuja tena huyu anapandisha anapandisha anapandisha, alafu ni nyinyi raia ndio ambao mtakayolipa hiyo mzigo wa riba. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza muamala kama na huu. Lakini ndugu zangu Waislamu, tunamalizia kabisa kabisa nukta muhimu sana. Je, Uislamu hauja iangalia na kuilinda maslahi sasa ya mtu anayekopesha? Uislamu umelinda maslahi ya mtu anayekopesha. Sasa katika sheria ya Uislamu kuna wakati unaweza ukakopesha dala 1000 na kopesha dala 1000, lakini wakati ya kulipisha na kuja kulomba dala 1200 tahta dhilli shar'i, chini ya kimvuli cha sheria na Qur'ani na Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuomba unipatie dala 1200 pamoja na kuwa nimekupatia dala 1000, tena uko chini ya sheria na chini ya misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali gani ndugu zangu Waislamu? Jambo la kwanza ni kuzingatia kwanza aya ambayo tulianza nayo, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, bimaana deni lazima iwe ijulikane imeanza lini na inamalizika lini, alisa kadhalika. Tayib, deni ilianza Janvier inamalizika mathalan mwezi wa tatu ambao ni Mars, ndio mwezi ndio deni inamalizika. Sasa hapo tunaangalia kwa sababu Allah alitia viashirio ndani. Kuna mtu ambaye hana uwezo, kuna mtu ambaye yuko na uwezo na mfano wake. Kwa mtu ambaye yuko na uwezo, inafika Mars, inafika mwezi wa tatu, huyo mtu tayari ameshapata hizo pesa. Tumekubaliana kuwa utanirudishia dala zangu 1000 tarehe 3 mwezi wa tatu, tarehe 3 mwezi wa tatu mwenyewe dala zangu 1000 unazo na unayo uwezo, lakini bado haujanirudishia pesa zangu. Hiyo pesa inapofika tarehe 3, hiyo pesa inatoka katika sifa ya deni, haiko tena deni. Hauna ruhusa ya kuitumikisha unavyotaka kwa sababu deni imeshakwisha, ajali musamma imeshakwisha, inakuwa off delay. Inapokuwa off delay haiko tena deni, inaitwa amana, inaitwa amana. Wala yajuzu tasarrufu fil amana, wala haijuzu kufanya kucheza kutumikisha amana ya watu, inakuwa amana, haiko tena deni. Kwa kuwa inatoka katika sifa ya deni inaingia katika sifa ya amana baada ya dele na kuzingatia sharti ya kuwa huyo tayari yuko na uwezo kabisa ya kulipa, yuko na uwezo wa kulipa na dele ya deni imeshafika kabisa. Alafu huyo kwa tamaa, kuna watu wengi wana tamaa, siku ya kulipa deni imeenea, ana hizo pesa kabisa, lakini akasema huyo jamaa siku imeenea kabisa, jana ilikuwa inabidi nimlipe pesa zake, lakini hajaonekana, labda amesafiri amekwenda Goma.
Acha nipige turu mbili, nende labda Kadutu, nende nirudi na hizi pesa ambazo niko nazo nifaidike kidogo, atakaporudi namrudishia. Sheria inakwambia atakaporudi utamrudishia dala 1000 na zote ambazo zimezalika kutokana na hiyo pesa yake, kwa sababu tayari deni imeshakwisha, umeingia katika amana. Amana lazima urudishe. Sawa ndugu zangu Waislamu, kuna watu kama na hao, una pesa za mtu, una uwezo au uko mu'sir. Kuna watu ambao ni mu'sir, deni imekwisha, lakini hana uwezo, huyo hayupo. Kuna mtu ambaye ni mali kama sheria inavyosema, anayo uwezo mtu kama na huo, akitumikisha hizo pesa, kila kitakachozalika kwa hiyo pesa lazima ulipe. Al-Imam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah katika kitabu chake cha Majmu' al-Fatawa amezungumzia hayo mambo, akaulizwa kutokana na mtu ambaye ni mali anayo uwezo wa kulipa deni, pesa za mtu anazo, lakini anafanya tu anafanya ujinga, anafanya yani roho mbaya, hataki kulipa, lakini pesa anazo na uwezo anazo. Ibn Taymiyyah akauliza ya kwamba hata tuliba bihi ila almahakim, mpaka mtu kama na huyo akaendewa hata kwenye mahakama kutafuta huyo maskini anataka apate kheri yake. Akasema wa ghurima bihi al-ujra, na ikamgharimu ujra ambayo ni pesa fulani, labda ikawa ni taksi alinunua kwa sababu ya kwenda kwenye mahakama, ikawa labda ni pesa fulani amelipa kwa sababu ya kufungua mahakama. Je, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah unasemaje kutokana na muamala kama na huu? Hizi pesa ambazo huyu mtu ametumia ni za adainu au almadin? Je, zitarudilia yule ambaye anayedai au hazitamrudilia? Ibn Taymiyyah akasema ya kuwa hizo pesa ambazo unazozitumia baada ya ajali kuenea na ikagundulika kuwa huyu mtu anayo uwezo, basi hizo pesa ambazo zote unazozifanya kulipa taksi kwenda kwenye mahakama, huyu mtu atakurudishia pesa zako na ziada ya pesa zako, kwa sababu ilikuwa hors délai ambayo ni ajali musamma. Lazima tujue hii. Inapokuwa kwenye ajali musamma hauruhusiwi, bi maana inapokuwa kwenye délai hauruhusiwi kwenda kuomba pesa zako kama deni. Lazima muache atumikishe deni, kwa sababu ni haki yako ambayo umeiziwia, umeilinganisha, umeilinganisha kwa muda fulani, hauwezi ukamwomba. Lakini inapokuwa hors délai tunaangalia, je, ana uwezo? Kama una uwezo ndugu yangu Muislamu, una deni ya mtu alafu una uwezo na hizo pesa uko nazo, unasikia uvivu kumlipa, na hizo pesa unazitumia zote ulizozitumia na asili ya pesa zake mrudishie nazo kabisa. Hiyo ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haikumgandamiza huyu na kumwacha huyu. Watu wote ni waweka kabisa na kuwanyoosha na kuwaweka kwenye mstari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndio masala ya mkopo katika Uislamu ni masala ndefu sana, marefu sana, yanaomba kabisa mazingatio makubwa sana, lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala natarajia kuwa tutapata picha fulani kutokana na maudhui kama na hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikini sote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale wote ambao wana madeni lakini wameshinda kulipa, Allah Subhanahu wa Ta'ala awafarijie. Allah Subhanahu wa Ta'ala awekee wepesi. Na wale wote ambao wana pesa za watu za riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema falakum ruusu amwalikum, bakieni na hiyo kapitali, lakini hizo faida zote rudisheni watu, msiwadhulumu watu. La tadhlimuna wala tudhlamun, msiwadhulumu watu, rudisheni hizo kapitali mlizokuwa nazo, kwa sababu ni vita kubwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa aqim.